Siasa, serikali yao ni kuzungumza na kupiga mdomo, wapiga mdomo. Sisi hatuhusiki na hatutawajibu, lakini kazi yetu tutafanya. For the force we use is governed by the law and the service standing orders. So there's nothing we have done out of the ordinary. Out.
Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Na habari zinachipuka hivi sasa ni kwamba baada ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kukamilisha maandamano hapa nchini Kenya, kilichukua hatua ya kumshtaki Inspekta Jenerali wa polisi Mheshimiwa Japhet Koome kwa sababu ya zile vifo ambazo zilishuhudiwa wakati chama cha Azimio kilikuwa kinaandaa maandamano hapa nchini Kenya. Na ripoti ambazo zinachipuka hivi sasa ni kwamba Inspekta Jenerali wa polisi Mheshimiwa Japhet Koome amekuwa akimuomba kinara wa Azimio la Umoja Bwana Raila Amolo Odinga msamaha ili aweze kusimamisha ile kesi ambayo tayari ameiwasilisha kule kwenye mahakama kuu ya kimataifa. Na hizi ni ripoti ambazo zimeweza kutangazwa na seneta wa Vihiga County Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Na sasa chama cha upinzani nacho kinaendelea kusisitiza ya kwamba hakuna msamaha ambao wataweza kumpea huyu Inspekta Jenerali wa polisi kwa sababu ni yeye alitoa amri ya kwamba waandamanaji waweze kupigwa risasi na kuuliwa. Na upande mwingine wa serikali wa National Police nao wameweza kusema kwamba hakuna msamaha wowote ambao Japhet Koome anaendelea kumuomba kinara wa Azimio la Umoja, na yeye ako tayari kupelekwa kule mahakama kuu ya the ICC kule the.